Nimeamua tu nije nipumzike hapa, niangalie nyumbani kwangu palivyokuwa na this is house tour. Nyumbani kwangu palivyokuwa pachafu jamani. My fans, my viewers, si mje mnisaidie kusafisha jamani. Me I'm very tired now. Simkuje. Simkuje jamani. Mkuje bwana. Mkuje mnisaidie kufanya usafi. Yaani siku moja nitawaletea house tour. Hapa kwangu ni maujenzi kila siku. Wala hayaishagi. Yaani hayaishagi. Ili jua, jua limenikomesha. Na mimi kubebelea maji kila siku nimechoka. Kwa hiyo maua yangu yanakauka jamani. Leo usiku palikuwa na kama nyunyu fulani hivi kamvua. Nikategemea kwamba labda itanyesha ya maana. My dear. Umeona kale kajiko kangu kale? Kale kajiko kangu kakuni kale. Siku nikijisikia kupika ugali kwenye kuni, basi pale ndo napikia kale kajiko. Si mmekaona kale? Napikiaga pale. Let me give you a view, small view of my smallest house. Hii bwana ni geto ya watoto wangu hii. Naweza kuiona eh. Sasa wenyewe hawapo, hapo shule. Kwa hiyo tunafanyaga tu usafi tunaacha hapo. Na ile ndo mifuko ya chakula. Umeona nina mifuko ya chakula mingi eh. Hapa tumepanda panda green grasses. Sasa hii kiangazi nayo na hili jua linatutesa. Ngoja nikuonyeshe stoku yangu. Hapa kwa kuwa wenye nyumba hawapo mpaka warudi likizo. Kwa hiyo tumeweka stoku ndogo. Unaona ile pale, ile starter ile ya vifaranga ambao itakuwa nipokee leo. Ile pale grower. Ngoja huku ndio itaonekana vizuri. Hii hapo grower hii. Pamoja na hii hapa. Hizi ni grower, lakini ile kule ni finisher. Ile miwili pale kwenye kona ni finisher kwa ajili ya wale ambao ndo tunawauza sasa. You see? So this house, the owners of this house wako shule. Oh, there are three rooms. Self. Both rooms are safe. For girls, for boys, and for big girl. For their big sister. Oh, and all are safe. Unaona eh? Kwa hiyo toka tumeamka mazee hatujafanya hata usafi. Tuko busy na kuku. Nataka nikuambie, yani ni shughuli. Pale huwa napumzika pale. Nimetengeneza tu kavaranda fulani ka kupumzika na kupikia mkaa pale. Hii ni store. Store hii hapa ni store ya lile jiko ambalo niliwahi kurusha cabinets zake. Sasa hii store bwana ndo nimegeuza sasa cage. Unaweza kuona na freezer kubwa ili tunawekeaga nyama za kuuza wanapokuwa wamenunua. So unaweza kuona hawa jamaa wamekua, na kwa sababu wamekua wanatakiwa kutoka haraka sana humu. Sasa ndio maana ikatubidi tuhamishe wale Sasso tuwapeleke chumba cha mwishoni, na wale wa kienyeji tuwapeleke nje, washinde nje, waokote chakula nje, ili tupate nafasi ya kuwapeleka hawa. Hawa bwana wameshakuwa sana. Unaweza kuwaona wameshakuwa sana na wamebanana. Welcome back to my YouTube channel. This is Kadala TV. Hawa wameshakuwa sana na cage imewabana. Sasa inabidi tuwahamishe. Sasa kwa kubanana huku nafasi ni ndogo, joto kwao linakuwa kali, mwisho wa siku wanaweza kuambukizana magonjwa. Kwa hiyo sasa tunatakiwa watu wapeleke mahali penye hewa ya kutosha. Si unaona mwenyewe jinsi ambavyo wamejaa, wamekuwa sana. Sasa hivi hapa wamefunga wiki 3. Sasa wamefunga wiki 3. Tutawaletea maji tu hapa, watakunywa maji. Wakishakunywa maji watapumzika. Wakishapumzika baadaye tutawatoa, tutawapeleka kwenye keji mpya. Baada ya kuandaa chakula kule na nini, tutawatoa humu ili wakakae kule sasa kwa nafasi, kwa uhuru, wakapumzike. Ni zero death. Mpaka leo ni zero death. Kwa hiyo wewe twende pamoja tu tuangalie ni namna gani tutawatoa hapa, tutawapeleka kule, then tutawaangalia kule namna watakavyokuwa, makuzi yao yatakavyoenda. Hapa sasa wamefunga wiki 3 kamili kabisa. Kama ni chanjo leo, kesho tutakuwa tuwape chanjo, lakini nitaangalia kama tutawapa au vipi, lakini wako vizuri wenyewe, si mnaona? Unaona wako very active, wako vizuri sana. Kwa hiyo tutaangalia namna ambayo tutafanya ili tuweze kuwaweka mahali salama zaidi na mahali penye nafasi ya kutosha, waweze kujinafasi, waweze kukaa vizuri. Wako vizuri kabisa, hamna aliyekufa, wote wako salama kabisa. Yes, this is my house. Na hii ni store, na jiko letu lile ndo lile pale, mlango ule pale nafikiri mnauona ule kule ndo tunaingia kitchen kule ambako tulikuwa tumeangalia zile cabinets. Naona bwana. Kwa hiyo sasa hawa wanatakiwa watoke hapa. Kabla hawajatoka tutawapa kwanza maji, wanywe maji vizuri, then wakishakunywa maji tutawatoa. Unaweza ukaona muonekano wa nje wa mbali ni huu, nikiwa nimesimama hapa mlangoni kwa store ya jikoni. Naona bwana, tunaishi normal life, na hapo ndo huwa napikia mimi chakula changu majiko ya mkaa. Hapa ndipo napikia mimi majiko yangu ya mkaa. Tunadeki, tunasugua vizuri, panang'aa, then tunapikia. Hatujafanya usafi toka tumeamka, tuko busy na kuku. Then this is my house now. This is my house, my house. And that one my kids' house. Wenyewe wako shule. Sasa mpaka warudi. Yes, comment down there. Kitu gani kimekuvutia, kitu gani kimekukwaza, nifanye wapi marekebisho? Bwana, hiki kiangazi kinaharibu green yangu, kinaharibu maua yangu, kinaharibu kila kitu. Naona bwana, wenye nyumba wakija hapa tumewafanyia surprise. Tumepanga vyumba vyao, tumepanga vitanda, tumepanga kila kitu kwenye vyumba vyao. Watakaporudi tu itakuwa ni surprise yao. I don't know watatuambiaje. Watatuambia asante, mmefanya good job, au watatuambiaje sisi hatujui. But tumewaandalia hao yao nzuri kabisa. Tumepaka rangi za watoto, rangi kulingana na watoto. Watoto unajua wana rangi zao eh? Yeah, kwa hiyo tumepaka rangi za watoto kama ambavyo mnaona. Yes. Mungu akitujalia basi tuna site yetu nyingine iko pale pale mbele. Pale pana mawe yale, pale mawe ndo tunataka tujenge nyumba kubwa pale, Mungu akitujalia nguvu. Tunapambana kwanza kwa sasa. Wacha tuweke mbavu zetu hapa. Nawapenda sana, msisahau kusubscribe, kushare, kucomment. I love you my people. Ciao.